Sasa baada ya ufafanuzi wote huu tuliotoa, kama tunavyofahamu kwamba tunapozungumza maneno haya hatumaanishi kwamba lazima wakubali watu wote na lazima watu wote waelewe, na wakielewa basi wakubali. Hatumlazimishi mtu sisi. Kuna watu wataelewa na watakubali, kuna watu wataelewa lakini hawatakubali, hawataki tu wenyewe, na kuna watu hawataelewa na wala hawatataka kuelewa kwa sababu tu jambo hili limesemwa na mtu fulani. Sisi hatuna dawa za kuwapa kwamba lazima, na wengine hawajaelewa lakini bado wanafuatilia kutaka kuelewa. Hakuelewa jana, ataelewa leo. Leo hakuelewa, ataelewa kesho au kesho kutwa, kama taufiki ya Allah jalla wa ala itamfikia. Wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyokuwepo. Sasa baada ya sisi kutoa ufafanuzi huu na aina ya watu wa hivyo walijitokeza, pakatokea upinzani kwamba atarku adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil, kuacha sio dalili, ni kukosekana dalili, na kukosekana dalili si dalili. Tukajaribu kufafanua pale kwamba haya maneno hayako sawa katika misingi ya ilmu. Ni kweli huyu ni shekhe wangu, mwalimu wangu, hapa akakosea, maneno yake hayako sawa, na hiyo sio ajabu. Na haya ni katika mambo mawili ambayo nitayazungumzia kumalizia